Hayo yamebainishwa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Afande Faraji Hamisi Mtonya wakati akitoa elimu ya uokoaji wa majanga ya moto kwa wananchi.
Kinachoua katika moto ni paniki yako na moshi. Ukiingia pale na wewe panic, ukiingia ndani ya moshi unavuta hewa, unaanguka, unakufa. Jua Mwenyezi Mungu akiamua jambo lake hakuna mtu ambaye wa kuzuia. Kwa hiyo ondoa paniki. Cha kwanza, na sisi tunaenda kusaidia kuokoa maeneo mbalimbali. Jengo likishika moshi tusiingie ndani. Tunachotakiwa kwenye nyumba yetu mkamate, kwa sababu ana pressure, akiingia ndani tunakwenda kupoteza. Sisi tusaidie, kama kuna madirisha tuvunje dirisha, hewa itoke nje, ili na tutoboe zaidi ya maeneo mawili au matatu, ili tuingie maeneo mengine, tujaribu kusaidia kuokoa vile vilivyo ndani. Kwa masikitiko makubwa, wananchi wa zama zetu tulizonazo, moto unapotokea yeye anakumbuka kupiga picha.
Aidha, kwa watumiaji wa majiko ya gesi wamekumbushwa kuwa makini wakati wa matumizi ya majiko hayo.
Hii ndio bana yetu, si ndio? Kwa ajili ya kupikia. Sasa mara nyingi jiko hili, hiki ndio kinachokufa, si ndio? Mtakuwa mashahidi kwetu sisi, unakuta hili jiko kinakufa hiki. Sasa likifa usipaniki. Usipaniki. Umeona kilichotokea hapo hivyo? Usipaniki. Kama una tambaa lako la deki kama hivi, liloweshe maji. Ukililowesha maji na gesi inaendelea kutoka, lifunike hili jiko. Lifunike nini? Hili jiko. Ukilifunika toa hii bana. Tumeelewana bwana? Usiogope, wewe lifunike, toa hii bana. Huu moto tayari umeshazimika. Kwa hiyo ili gesi isiendelee kutoka, unafungua sasa hii bana yako. Tumeelewana? Usikimbie ukapaniki na usimwagie maji. Usimwagie maji. Kwa hiyo chukua bana yako, funika.
Nao wananchi pamoja na wasambazaji wa majiko ya gesi wameomba serikali kuendeleza kuwekeza nguvu kubwa na kutoa elimu kwa watumiaji wa majiko ya nishati mbadala.
Hapa jambo la kwanza mimi nilikuwa naona itolewe elimu ya juu ya gesi. Alafu pili, serikali kama serikali, kwa sababu inapiga vita uharibifu wa mazingira, gesi ishuke bei. Ishuke bei na elimu itolewe namna ya kutumia gesi. Kuna mwingine ananunua gesi lakini namna kuitumia anajua namna ya kuwasha tu. Anaweza akawasha gesi akabandika kitu, wanapata hasara kwa sababu mawazo yao yanakuwa kama anatumia mkaa au kuni. Matokeo yake anafanya shughuli zake, anakuja kuta huku mboga imeungua, hatimaye inaripuka na hasara na nyumba hata inaungua. Au anapata hasara ya vitu vingine vyote tu vinakuwa na umaskini wa hali ya juu. Kwa hiyo elimu itolewe kuhusiana na matumizi ya gesi na bei ipungue.
Natumia wakati wa kupika, nikimaliza kupika nazima. Labda serikali ifuatilie vizuri kuwaelimisha, na baadhi ya watu wengine wananunua tu hawajui matumizi ya gesi vizuri, kwa sababu mtu anaweza akawasha akajisahau akaanza kuosha vyombo huko ameshaweka.
Lazima tumpatie elimu jinsi ya kutumia, jinsi ya kufunga vifaa na maana unaweza ukanini ukatumia kwa mfano huo mtungi hapo mdogo, nikakupa uwashe, ukaisogelea ile gesi, ni hatari kuisogelea pia, so nzuri unaweza ukawasha hivi kwa kuisogelea ikakulipukia. Kwa hiyo lazima tumuelekeze, hata kama anajua jinsi ya kutumia, lakini ni vizuri zaidi kumuelekeza.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.